Watu 9 wamekamatwa nchini India baada ya wizi wa rupia milioni 70 ambapo wanaume wenye silaha waliojifanya maafisa wa benki kuu waliiba gari la pesa la ATM. Siku ya Jumatatu, polisi katika mji wa kusini mwa Bengaluru walisema walikuwa wamewakamata watu wengine wawili pamoja na 7 hapo awali na kupata rupia milioni 68 pesa zilizoibwa wiki iliyopita. Nikimnukuu naibu kamishna wa polisi wa Bengaluru Kusini alisema, "Hatuwezi kusema ni wangapi zaidi watakaokamatwa, tungependelea kuchunguza kesi hiyo." Wezi hao walikuwa wamejifanya maafisa wa benki kuu ya India. Anasema walisimamisha gari la usafiri wakisema walipaswa kuangalia nyaraka hizo za kiasi kikubwa cha pesa. Mwangalizi wa pesa taslimu wa gari hilo na walinzi wawili waliagizwa kuingia kwenye gari la aina ya SUV, huku mmoja wa wafuasi wa genge hilo akichukua akithibiti gari hilo, polisi walisema. Polisi pia walisema genge hilo lilikuwa limebadilisha magari, lilitumia nambari bandia za usajili na maeneo yaliyochaguliwa yenye ulinzi mdogo wa CCTV kuhamisha masanduku ya pesa taslimu. Msako mkubwa ulianzishwa Jumatano huku zaidi ya maafisa 200 wa polisi wakipelekwa katika jimbo la Karnataka na majimbo jirani ya Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh pamoja na Goa. Kwa taarifa nyingi kama hizi usiache kusubscribe GA Lens.